Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Tulisoma mwanzo wa sura aya 5 zinazosimulia sifa za waumini wacha Mungu. Baada ya hapo aya ya 6 na ya 7 zikatuelimisha sifa na wasifu wa watu makafiri. Baada ya wacha Mungu na makafiri, aya zifuatazo zinazungumzia aina ya tatu ya watu kwenye jamii. Sheikh anatuambia hapa, lamma dhakara ta'ala fi awwali surati sifati almu'minin, baada ya Allah mwanzo wa sura yetu hii kututajia sifa za waumini, wa aqabaha bidhikri sifati alkafirin, akafuatisha aya hizo za wacha Mungu waumini kwa kutaja sifa za watu wanaokufuru, wanaopinga. Baada ya hao, dhakara huna almunafiqin, hapa Allah anatutajia watu wanaoitwa wanafiki. Wa humu sinfu thalith, hawa ndiyo aina ya tatu ya watu kwenye jamii. Alladhina yudhhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufra, hawa wanafiki ni watu ambao hudhihirisha imani nje, dhahiri wanaonekana waumini, lakini nyoyoni mwao wamefutika ukafiri. Ule ukafiri ndiyo chaguo lao la kwanza, wameuficha moyoni, lakini nje wanajidhihirisha kama wao ni waumini wacha Mungu. Wa aqabaha bidhikri sifati alkafirin, amezifuatisha aya hizo Allah kutaja sifa za makafiri. Dhakara huna almunafiqin, hapa ametaja wanafiki. Wa hum sinfu thalith, hawa ndio aina ya tatu ya watu. Alladhina yudhhiruna alimana wa yubtinuna alkufra, wanafiki ni watu ambao wanadhihirisha imani lakini kwenye siri yao wameficha ukafiri. Allah yeye anawajua kuwa ni makafiri, lakini kwenye jamii hawajulikani kuwa wao makafiri, kwa sababu wanajionyesha kwa sura ya nje kuwa wao ni waumini. Wa atnaba bidhikrihim fi 13 aya, Allah amerefusha sana maelezo ya hawa wanafiki. Wacha Mungu wametajwa kwa aya 5, makafiri ni aya moja tu au mbili, lakini wanafiki zimekuja sifa zao kwenye aya nyingi, takriban 12 au 13. Yamerefushwa maelezo ya uchambuzi na ufafanuzi wa aina hii ya watu, liyunabbiha ila azimi khatarihim. Lengo lake Allah anataka kututanabahisha ukubwa wa hatari yao. Aina hii ya watu ndiyo watu hatari zaidi kuliko wale wanaotangaza wazi ukafiri wao. Wakabiri dararihim, pia Allah anatufundisha madhara yao makubwa, ukubwa wa madhara yao. Madhara ya watu hawa ni makubwa kuliko wale wanaojitangaza wazi kuwa wao ni makafiri. Thumma aqaba dhalika bidarbi mathalaini, baada ya kutufafanulia kwa kina sifa na tabia za wanafiki, Allah akafuatisha sifa hizo kwa kupiga mifano miwili. Kama ada ya Qur'ani huongea mara nyingi kwa lugha za mifano. Mifano miwili iliyopigwa baada ya uchambuzi wa sifa za watu hawa wanafiki, ziyadatan fil kashfi wal bayani, Allah anatupa zaidi nyongeza ya kutuwekea wazi watu hawa na kutubainishia. Mtu akishakuwa na taaluma ya kujua zile alama zao, basi hawamsumbui popote anapowakuta, huwa anawafahamu hawa ni watu wa aina gani. Wataudihan, na pia Allah amekusudia kutuwekea wadhih, wazi wazi, lima tantawi alaihi nufusuhum, yale ambayo yamefutikwa na nafsi zao. Ametufafanulia kwa kina Allah ili kutujulisha kwenye nafsi za watu kama hawa mumefichwa nini, min dhulmati dhalali wan nifaqi, kwenye nafsi zao mmefutikwa viza vya upotovu na unafiki. Wama yaulu ilaihi haluhum min alhalaki waddamari. Pia aya zimefafanua vya kutosha, na kwa kupitia hiyo mifano tunafahamishwa kinachowakabili watu wa aina hii, matokeo yao mwisho wake itakuwa nini, hali yao inaenda kwenye maangamizi na kuteketea. Hata kama watajiona wamefaulu duniani, wana maisha mazuri, hawaumwi sana, wana afya, wajanja, lakini baada ya kumaliza kipindi chao cha duniani wanaenda kwenye maangamizi ya kudumu. Sababu nuzuli hadhihi alayati, tuachane kwanza na hiyo sababu ya kushuka, tutakuja kuitaja baadaye kwa sababu na hikma maalum. Twende kwenye tafsiri ya hizi aya za mwanzo za wanafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika jamii ya watu, wa minan nasi, katika watu kwenye jamii fulani, man, unaweza ukamkuta mtu ambaye yakulu, anasema amanna billahi wa bil yawmil akhir, na sisi tumemwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho. Yani maana yake wa minan nasi, katika watu, fariqun, utakuta tapo fulani la watu hivi, aina fulani ya watu, yaquluna bialsinatihim, wanasema maneno kwa ndimi zao, kwa ndimi zao wanasema saddaqna billahi wa bima unzila ala rasulihi, sisi tunamsadiki Allah na tunayasadiki yaliyoteremshwa kwa mtume wake. Kwa hiyo Allah tunamwamini na mtume wake tunamwamini. Maneno yao husema kama hivyo.
Min alayati albayinati, tunaamini alichoshushiwa mtume katika aya zenye kubainisha mambo wazi wazi. Kwa hiyo hawa wanamwamini Allah, wanamwamini mtume, wanaamini na kitabu alichoshushiwa huyu mtume. Wanasema wao kwa mdomo wao hawana ugomvi na Allah, hawana ugomvi na Qur'ani, hawana ugomvi na mtume. Wanakubali sana vitu hivyo vitatu. Wanamkubali Allah, wanamkubali mtume na wanakikubali kitabu alichopewa mtume. Sasa huyu utabishana naye vipi? Na ni muumini mwenzako. Sio hayo tu, wa bil yaumil akhir, pia wanasema na sisi tunaamini kiyama, tunaamini kwamba kuna siku ya mwisho, lakini mdomoni kwao ndo wanasema hivyo. Aina hii ya tatu hupatikana kwenye jamii ya watu. Yaani wanasema wasaddaqna bilba'thi wan-nushuri, na sisi ni wenzenu kwenye imani, tunaamini kuwa kuna siku ya kufufuliwa na kukusanywa watu pamoja, na tunaiogopa sana hiyo siku. Lakini maneno yanatoka mdomoni kwao, nyoyoni wako tofauti. Wama hum bimuminin, wanayasema maneno hayo, amanna billahi wa bil yawmil akhir, lakini wama hum bimuminin. Allah anakataa. Wako watu hudai hivi, lakini si waumini. Ma hum ala alhaqiqati bimusaddiqina wala mu'minin. Maneno kweli wanasema kuwaambia watu, lakini kwa uhakika hawa hawakuwa wenye kusadikisha hicho wanachokisema, wala si waumini kweli. Liannahum yaquluna dhalika qawlan duna i'tiqad, kwa sababu hayo maneno huwa wanayatamka kauli tu kinywani, nyoyoni mwao hawayaamini, hawaitakidi hicho wanachokisema. Wanachokisema mdomoni hawakiitakidi nyoyoni mwao. Anasema namwamini Allah, namwamini mtume, naamini siku ya mwisho, naamini hivi, lakini anapinga totally moyoni mwake. Wa kalaman, haya huwa ni maneno tu yanayotamkwa, duna tasdiqin, hayasadikishiki nyoyoni mwao, hayakuthibiti kwenye nyoyo zao. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni Baidawi anasema hadha huwa alqismu thalith almudhabdhib baina alqismaini, hili ni kundi la tatu, ni aina ya tatu ya watu. Lakini aina hii ya watu inakuwa haitafsiriki, iko baina ya zile aina mbili za kwanza. Mu'min huwa muwazi kwa maneno yake na vitendo vyake, anathibitisha kuwa yeye ni mu'min, anailinda na kuihifadhi imani yake kwa gharama yoyote. Na kafiri huwa ni mkweli, kaweka wazi msimamo wake wa ukafiri, hamshughulishi mtu, watu wote wanamjua huyu jamaa si mwenzetu, huyu jamaa ni mpinzani, huyu anakataa hili na hili na hili. Kwa hiyo mumin na kafir hawasumbui sana. Lakini aina hii ya tatu, Sheikh anasema almudhabdhib baina alqismaini, ina hengi baina ya haya makundi mawili, kundi la waumini na kundi la makafiri. Mtu wa kundi hili la tatu ukimpima kwa vipimo vya imani hathibiti kwenye vipimo, kwa sababu maneno yake na vitendo vyake tofauti. Lakini pia ukimpima kwa vipimo vya ukafiri hathibiti, kwa sababu ya maneno yake na vitendo vyake. We huwezi kumweka huku wala huwezi kumweka huku. Hawa kundi la tatu ambao husema midomoni lakini nyoyoni wako tofauti, hawapimiki wala hawasawazishiki, ukasema hawa ni waweke kundi hili la kwanza au hili kundi la pili. Wahumu alladhina amanu biafwahihim, hawa ni watu ambao imani yao wameamini midomoni mwao, wanajitangaza hivyo mbele za watu.
Walam tu'min qulubuhum, lakini nyoyo zao hazijaamini, hazina imani. Wahum akhbathul kafara wa abghaduhum ila Allah, hawa kiuhakika ni makafiri, ingawaje sisi hatuwezi kirahisi kuwaita hivyo, lakini anasema shekhe, hum akhbathul kafara, hawa ndiyo makafiri wabaya zaidi, kwa sababu ukafiri wao wameuficha. Ni watu hadaa sana, ukafiri wao wameuficha, huwezi kuuona. Wa abghadhuhum ila Allah, na watu hawa ndio wanaochukiza zaidi kwa Allah kuliko yule kafiri anayejitangaza wazi akasema mimi sikubaliani na nyinyi, mimi sitaki kusilimu, mimi nitakupingeni mpaka dakika ya mwisho, mimi sikubali mnayoyakubali. Huyu ana nafuu. Lakini mbaya zaidi katika makafiri ni yule ambaye anapiga vita vya hadaa hadaa, anajitangaza yeye ni mwema na anaonekana hivyo mbele za watu, lakini siri yake inakuwa kaficha mwenyewe na hakuna anayejua kiurahisi. Kwa hiyo ni wabaya zaidi madhara yake kwenye jamii hawa watu wa kundi la tatu, na wanachukiza sana kwa Allah kuliko wale makafiri wa wazi. Liannahum mawahu lkufra wa khallatu bihi khada'an wastihzaa, kwa sababu mbele ya macho ya watu, kwenye sura ya jamii, wamejifutia tabia ya ukafiri, wanaiaminisha jamii wao sio makafiri, wao ni waumini. Lakini hiyo imani wanayodai kwa midomo yao, khalatu bihi, imechanganyika changanyika na ukafiri. Khadaan, kwa hiyo watu wanakuwa wanafanya hadaa, wastihzaan, na wanacheza shere, wanafanya istihzai. Walidhalika, kwa sababu ya tabia yao hii ya kuwa ni watu wa hadaa waliojificha, ukafiri wao umejificha. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, atala fi bayani khubthihim wa jahlihim, Allah amerefusha zaidi, kafafanua sana watu wasome waelewe kwa kina ukhabithi wao, kwamba hawa watu ni watu wenye madhara kwenye jamii. Wajahlihim, na pia Allah amewabainisha sana ili wale walio wa kweli wajifunze ujahili walionao, hawa watu ni wajinga kiasi gani. Maelezo yametolewa marefu kwa mwenye kutaka azingatie kwa kina, ajue madhara ya watu hawa na ajue ujinga waliokuwa nao. Wewe kweli una mbinu ya kumhadaa ukamdanganya Mola wako aliyekuumba, lakini mwenyewe huona ndo kweli kafanikiwa. Kama anavyoweza kuwadanganya wanadamu, huwa anadhani hata na huyo aliyeumba wanadamu anadanganyika vile vile. Kwa hiyo huu ni ujahili, ujinga. Kwa hiyo maelezo yamefafanuliwa, yametolewa kwa kina marefu, ili sisi tujifunze kwanza madhara yao kwenye jamii, pili tujue ujahili walionao. Wastihzaan bihim watahakkum biafalihim. Halafu Allah amerefusha mazungumzo akatia na mifano ili na yeye kufanya istihzai kwa watu hawa, kama wanavyofanya istihzai na yeye anawafanyia istihzai na kawadharau kwa sababu ya matendo yao mabaya. Allah kawaonyesha dharau kwa sababu ya matendo yao mabaya, kama wanavyodharau na wao wanadharauliwa vile vile. Wasajjala alaihim ad-dalala wa tughyana, Allah amesajili kwa watu hawa, kawasajili kwenye upotovu kwamba hawa watu wamepotea, japokuwa wenyewe wanajiona wamepatia werevu, lakini Qur'ani imewasajili kwenye upotovu wa tughyani na uasi, kwamba wamepewa utaratibu vipi waishi, wameukataa ule utaratibu, wanaishi wanavyotaka wenyewe. Kwa hivyo taghau, wamechupa mipaka, wakaondoka kwenye utaratibu waliopangiwa. Kwa maana hiyo wamepotea. Hata kama watajinasibisha na pepo, wajinasibishe na watu wema, wajinasibishe na kuamini akhera, Lakini hayo yote wameyakosa kwa sababu ya ule ujinga wao. Wadhuriba lahumul amthal, pia pamepigwa mifano kwa ajili ya watu hawa. Allah akasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu, kule kujitangazia imani wakaficha kilichomo nyoyoni mwao, wanafanya hii kama ni khadaa, wanamkhadaa Allah. Binadamu sawa, ukimwambia mimi muumini mwenzio, yananiudhi sana yanayotendeka hapa, sipendi mimi maasia, anavyojitangaza, lakini kumbe yeye ndo anayeyapalilia yale maasia, yeye ndo kiranja anayeyapigia debe kwenye siri zake huko na watu wake. Lakini kwa sababu kasema mimi muumini, waumini wakamtambua kuwa ni mwenzao. Yani waumini hapa wamehadaika, wamehadaika na maneno yake ya kujitangaza. Kama wanavyowahadaa watu, huwa wanadhania na Allah anahadaika vile vile. Akashakaa akaja msikitini akasikia adhana akasema anasali, huona huyo Allah na yeye ataniona mimi katika waja wake wema. Hapa ndo kavaa herizi, kajificha, kajihifadhi, kajitia kwenye kundi la waumini, aisabiwe ni miongoni mwao. Kwa hiyo ujanja huu wanaofanya ni khadaa, yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamkhadaa Allah wanavyoona, na wanawahadaa watu wenye imani kweli. Watu kweli wanaweza wakawahadaa, lakini kumhadaa Allah muhali, haiwezekani. Kumhadaa alimul ghaibi, mwenye kujua mambo yaliyofichikana, alkhaliqu alhakim, inakuwa si rahisi, si kazi yenye kuwezekana kumhadaa Allah. Lakini wenyewe hujipa moyo wakajiona wako vizuri. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamhadaa Allah na wanawahadaa wale walioamini kwa maneno yao yale ya kujitangaza. Yani maana yake yaamaluna amala almukhadi'i, wanacheza mchezo, wanatenda matendo ya mtu mwenye kuhadaa, kudanganya. Biidhhari ma adhharuhu min alimani, kwa kule kudhihirisha kile walichokidhihirisha katika imani. Wanajitangaza waumini misikitini, huwa wanaingia japo si kwa malengo ya kusali kwa ajili ya Allah. Misaada huwa wanatoa japo hawakusudii zaka na sadaka. Yote haya wanayafanya kwa njia ya khadaa. Yaamaluna amala almukhadi'i, wanafanya matendo ya mtu mdanganyaji mwenye kuhadaa. Biidhhari ma adhharuhu, kwa kuyaweka wazi hadharani, nje nje, yale wanayoyaweka nje, wanayoyadhihirisha. Min alimani, katika imani. Maa israrihim ala alkufri, lakini siri yao wanang'ang'ania na kuendeleza na kudumisha ukafiri wao. Na wale makafiri wa wazi wako Benet, wanakaa wakapanga, wakapeana maagizo, wakapeana kazi, na hawa ndo wakawa watekelezaji. Kwa hiyo kafiri kajitangaza wazi yeye ni mpingaji, hawa huwa wanakaa nyuma ya kafiri panapo maslahi yao, na wanaweza wakakaa nyuma ya waumini kwa ajili ya maslahi yao pia ya dunia. Kwa hiyo ndo akaambia yukhadi'una Allaha, kujitangaza kwao kuwa wao ni waumini, wanatumia lugha hii kama ni njia ya hadaa, wanamhadaa Allah walladhina amanu, na wanawahadaa walioamini kweli. Yaatakiduna, wenyewe huwa wanaitakidi nyoyoni mwao, bijahlihim, kwa sababu ya ujinga wao, maana wanaitakidi kitu ambacho si sahihi. Yaatakiduna bijahlihim, wanaitakidi kwa ujahili wao, annahum yakhdauna Allaha bidhalika, wakijitangaza waumini na wakaingia msikitini, kwa ujahili wao huona hata huyo Mungu atadanganyika, hawahesabu na wao ni waumini. Wanasoma Kiarabu, wanajua aya na hadithi, lakini kipaumbele chao ni dunia yao au dunia ya wenzi wao. Wenyewe kwa ujinga wao wanajihesabu wako sawa, na wanaona hata Allah atawatambua kwa vile walivyojidhihirisha.
Bijahlihim ya'taqiduna annahum yakhda'una Allah bidhalika, kwa ujinga wao wanaitakidi kwamba hata huyo Allah mwenyewe shamuhadaa kwa kitendo chao hichi cha kudhihirisha imani, huku ndani wakawa wameficha ukafiri. Wanahisi wanapofanya mambo yao kwa siri hata Mungu hajui, hata Mungu hayashtukii, kwa ujahili wao. Wa anna dhalika nafi'un indahu, na wanadhani pia upande mwingine hadaa yao hii wanayocheza hapa duniani itawanufaisha hata watakaporudi kwa Mungu. Ya'taqiduna anna dhalika nafi'un indahu, ay inda Allahi. Wenyewe huwa wanadhania ujanja wao, mbinu wanazozifanya zitawatoa, watavuka salama mpaka mbele ya Allah. Wanadhania hivyo, lakini wanafanya mabaya. Wa annahu, na pia huwa wanadhani yaruju alaihi kama kad yaruju ala ba'dhi almu'minin, hadaa wanayoifanya kama inavyoweza kuwapata baadhi ya waumini wakahadaika, basi hata kwa Allah huwa wanadhani na Allah yuko vile vile, atahadaika tu, awahesabu hawa ni waumini, awahesabu hawa ni waja wangu wema. Wama alimu anna Allaha la yukhda, na wenyewe watu kama hawa huwa hawajui kwamba Allah hahadaiki, hakuna mwenye uwezo wa kumhadaa Allah. Liannahu la takhfa alayhi khafiyatun, kwa sababu kwa Allah hakuna kinachoweza kujificha akawa hakijui, hakukiona. Kinachojificha hujificha kwa mtu, mtu akawa hakuona, lakini kwa Allah hakuna kinachojificha hata kiwe kidogo vipi. Hawajui lakini wao wenyewe. Qala Ibn Kathir, mwana wa chuoni Ibn Kathir amesema, an-nifaqu, unafiki, huwa idharu alkhair, ni mtu kudhihirisha kheri nje hadharani, anajionyesha kuwa yeye ni mtu wa kheri, anadhihirisha mema. Wa israru sharri, lakini anaficha ndani yake shari. Kwa nje anajionyesha ni mtu wa kheri, lakini ndani yake, siri yake, moyoni mwake, huyu ni mtu wa shari. Wa huwa anwa'un, na huu unafiki uko aina nyingi. Generally ni hivyo, idharu alkhairi wa israru sharri, ni kudhihirisha kheri lakini ndani ya moyo wako umeficha shari. Lakini unafiki uko aina nyingi. Akataja hapa shekhe baadhi ya aina za unafiki. Anasema kuna nifaku ya itikadi, unafiki wa itikadi. Itikadi ya mtu moyoni mwake anaitakidi sio sawa, anaitakidi vibaya. Wa huwa alladhi, huyu mnafiki wa kiitikadi ni mnafiki ambaye yukhalladu sahibuhu fi nari, mwenye unafiki wa aina hii atakaa motoni milele. Kilichokuja kuhubiriwa hapa na hao mitume wote aliowatuma Allah ni imani ya kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho na kadari yake. Mambo ya kheri na ya shari yameratibiwa, yatakuwepo duniani. Dunia ina matamu na machungu, ni sehemu ya mitihani ya waja wa Allah. Kwa hiyo mtu mwenye kuwa na itikadi batili anakuwa ni kakufuru, lakini mwenyewe huwa ili asitambulike kuwa yuko kwenye ukafiri, ndo maana anakuwa na nyuso mbili, anadhihirisha kizuri, anaficha kibaya. Lakini kama itikadi yake itakuwa ni mbovu, haiendani na kile walicholetewa mitume, huyu akifa tu anahesabika kafa kafir, na ukafiri wake ni mbaya zaidi kuliko ukafiri wa aliyejitangaza wazi. Yukhalladu sahibuhu fi nari, mwenye unafiki wa aina hii anawekwa motoni milele, hatoki. Waliyadhu billahi min dhalik. Na kuna unafiki aina nyingine, nifaqun amali, nifaq ya matendo, unafiki wa matendo. Wa huwa min akbari dhunubi wal auzari, mtu Kuwa ana unafiki wa matendo, matendo yake anayoyafanya yanakuwa hayakubaliki. Kwa hiyo yale anayoyafanya kwa tabia hii yanakuwa ni madhambi makubwa, kabairi dhunubi, yani akbari dhunubi, yale madhambi makubwa makubwa zaidi ni matendo yanayofanywa na watu kama hawa. Wal auzari, na mizigo wanayobeba, yani wanabeba mizigo mizito mizito mbele ya Allah kwenye matendo yao wanayoyafanya. Hata kama itikadi yake itakuwa ni nzuri, mwana wa chuoni, shekhe, imamu, lakini kwenye matendo sasa akawa anafanya kinyume nyume, basi anakuwa anafanya dhambi, anajibebea mizigo mikubwa mikubwa. Lianna almunafiqa, kwa sababu mtu mnafiki, yukhalifu qawluhu fi'lahu, mtu mnafiki maneno yake huwa yanapingana na matendo yake, anachosema tofauti na anachofanya. Sasa hii si tabia ya waumini. Waumini wameambiwa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni katika watu wa kweli, yani kuweni wa kweli. Huyu anakuwa si mkweli. Yukhalifu qawluhu fi'lahu, kauli yake anayosema mdomoni inakinzana na kitendo chake au vitendo vyake anavyofanya, anafanya tofauti. Wasirruhu alaniyatahu, na siri yake moyoni inatofautiana na dhahiri yake anayofanya hadharani. Kama tulivyoambiwa, hadharani hudhihirisha mazuri, lakini kwenye faragha zake na watu wanaofanana na yeye hufanya wanayofanya wale aliofanana nao, marafiki zake, wandani wake. Kwa hiyo matendo yake anayoyafanya yanakuwa yanachukiza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nifaki ya matendo. Wa innama nazalat sifatul munafiqina, na kwa hakika zimeteremka hizi sifa za wanafiki fi surati almadaniya, kwenye sura zilizoteremshwa Madina, kwa sababu Maka hakukuwa na unafiki. Unafiki umeanzishwa Madina. Kwa hiyo kule kulikoanza hichi kitu ndo tiba yake ikaja kule, taaluma yake ikaletwa kule. Aya hizi za sifa na tabia za wanafiki zimeteremka Madina, lianna Makkata lam yakun biha nifaqun, kwa sababu Maka hakukuwa na unafiki hata kidogo. Watu wa Maka walikuwa wanachana live, mimi napinga, sikubali kama wewe mtume, siamini huyo Mungu wako, mimi naamini waungu wa wazee wangu. Walikuwa kule Maka kuna waumini wa kweli, wakastahimili kulinda imani yao kwa gharama kubwa, na kulikuwa kuna makafiri wa kweli waliotetea miungu yao na dini yao ya jadi kwa gharama kubwa pia. Maka hakukuwa na nifaq, lakini Madina ndo kulikozaliwa nifaq, na kule ndo zikashuka sura kuuelezea huo unafiki. Lianna Makkata lam yakun biha nifaqun, kwa sababu Maka hakukuwa na unafiki, bal kana khilafuhu, lakini Maka kulikuwa kuko tofauti na huo unafiki. Kule Maka kulikuwa kuna uwazi na ukweli. Nasema mimi sikubali, hakubali kweli, na haoni aibu kujitangaza hadharani kwamba mimi ninapinga Muhammad si mtume, simuamini Mungu wake, haoni aibu. Maka ilikuwa hivyo, lakini Madina ndo pakaja pakazaliwa tabia hii. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanafiki kwa maneno na vitendo vyao huona wanamhadaa Allah na wanawahadaa wale waumini wa kweli. Wama yakhdauna illa anfusahum, na hakuna wanayemuhadaa isipokuwa wanajihadaa wenyewe, wanajicheza shere wenyewe. Yani maana yake wama yakhdauna fil haqiqa, hayupo wanayemuhadaa kwa uhakika, kwa hakika hayupo wanayemuhadaa illa anfusahum, isipokuwa wanajihadaa wenyewe. Yani wao wenyewe wanapiga ngoma, wanacheza wenyewe, wanajifanyia istihzai wenyewe. Lianna wabala fi'lihim, kwa sababu natija ya matendo yao wanayoyafanya, kuambiwa wanajihadaa wenyewe, Natija ya kile wanachokifanya, rajiun alaihim, inawarudia wenyewe. Maafa ya kazi yao yatawakuta wenyewe. Haendi kuadhibiwa mtu kwa kosa alilolifanya mtu mwingine. Unachokifanya hiyo ndo amali yako, na matokeo utakuja kupewa mwenyewe. Sasa kama ni hadaa, ndo yeye mwenyewe ndo anajihadaa. Asifikirie kafaulu, hajafaulu. Wama yashurun, lakini hili kwa sasa hapa duniani hawalifahamu, hawajui kwamba wanachofanya ni hatari kwao, wanajiweka mahala pabaya, wanajihadaa wenyewe hali ya kuwa hawajui kuwa wanajihadaa, wanajiweka mahala pabaya. La yuhisuna bidhalika wala yaftanuna ilaihi, hawahisi kuwa wanajiharibia, wanajiweka mahala pagumu kwa sasa, wala hawafahamu, akili zao haziwatumi wakagutuka kwamba tunachofanya ni kitu hatari. Anaishi mtu na tabia hii umri wake wote mpaka siku zinaisha, anakufa, watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kafa vibaya. Anakokwenda matokeo yake si mazuri, maisha yake ya barzakhi yatakuwa matatizo, na mpaka siku ya kufufuliwa yeye ni mtu wa matatizo, na makazi yake ya milele yatakuwa ni shida ya kuendelea. Wala yuhisuna bidhalika, lakini kwa sasa hawahisi hili. Wala yaftanuna ilaihi, wala hawana akili ya kufahamu hivi kwamba wanafanya vibaya, wanajiharibia. Wanafiki hao. Litamadi ghaflatihim, kwa sababu kule kughafilika kwao wanakudumisha, wanakughafilika kulikoendelea, kunakoendelea. Kila siku mpya wao wanajikuta wako freshi zaidi, wanafanya vitimbi kuliko jana, na siku zinawakataa, umri wao ndo unaisha, mpaka mtu mauti yanamkuta akiwa katika matatizo yake na tabia yake mbaya. Hawafahamu kama wanajitia hatarini kwa sababu wanadumu kwenye tabia zao hizi mbaya. Wenyewe wanajiona wajanja, wamewahi, watoto wa mjini. Lakini muda ukisha ndo anatanabahi mtu, anajua kumbe nilikuwa na haribu, nimekosea. Ataomba muda japo mdogo, lakini anaambiwa hamna muda wa nyongeza. Watakamuli hamakatihim, na kule kutopea kwao kwenye ujinga. Wameghafilika sana na kutopea kwao kwenye ujinga ndo kunawafanya wasifahamu kwamba wanakosea, na wasifahamu kwa wanajipeleka kwenye matatizo au wanajiweka kwenye mahala pabaya. Fi qulubihim maradun, nyoyoni mwao muna maradhi. Fi qulubihim maradun, nyoyoni mwao muna maradhi. Fazadahumullahu marada, basi Allah huwazidishia maradhi. Toka hapo moyo wenyewe una matatizo, unaugua, halafu Allah huwazidishia matatizo yao na kuugua kwao. Yani maana yake maneno haya, fi qulubihim shakkun, nyoyo zao hazisomi sawa sawa, nyoyo zao hazisomi sawa sawa. Kila kinachotupwa umo moyoni, nyoyo hizo huwa zinakitilia shaka, wana mashaka na yale wanayoambiwa, wanayosomewa au wanayoyasoma, wana mashaka nayo. Sasa moyo kuwa hausomi vizuri, haya ndo maradhi. Mnafahamu hiyo lugha nyewe watu wa sasa, muna vielelezo vya kila aina. Kompyuta lako linaweza likawa lina slow, ukaambiwa hili sasa hivi uwezo wake mdogo, limesheheni vitu vingi, basi punguza mizigo, fanya hivi. Kwa hiyo hii kompyuta nzima inafanya kazi, lakini unaiona kama ina magonjwa. Unaipeleka kwa wataalamu wakwambie punguza hichi, punguza hichi, au tu refresh tufanye hivi. Kwa hiyo na moyo wa mtu umetayarishwa vizuri, lakini mwenye huu moyo huwa anautuma moyo wake kwenye mambo yasiyofaa mpaka moyo unaharibika, unapata matatizo.
Magonjwa haya ya moyo sio magonjwa kama yale ya blood pressure au hypertension na mingineyo. Ni magonjwa ya huu moyo kutokusoma vizuri, kutokujitambua. Kama Allah anavyosema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeuandaa moto kwa ajili ya majini wengi na wanadamu wengi. Wanadamu wengi sana na majini wengi sana tumewaandalia makazi yao motoni. Lahum qulubun la yafqahuna biha, tumewapa nyoyo lakini nyoyo zao hazisomi, hawafahamu yale yanayopaswa yafahamike na nyoyo zao, hawazitumii ipasavyo. Walahum ayunun la yubsiruna biha, tumewapa na macho ya kuonea lakini hawaoni chochote katika masala ya haki. Macho wanayo lakini hawayatumii wakaona, yapo yapo tu, wanaangalia vitu vingine wanavyopenda. Walahum adhanun la yasmauna biha, tumewaandalia masikio, wana usikivu lakini hawatumii masikio yao kusikilizia haki. Ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Sasa hawa tumewaumba binadamu lakini wanaishi kama wanyama. Ulaika, watu kama hawa, kal an'ami, utasema ni kama wale wanyama tu, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengineo. Bal hum adallu, lakini hawa wanadamu wasiotumia vizuri vipawa walivyopewa, wao wanakuwa wamepotea mbali kuliko pale walipo wanyama. Wanyama vile walivyo ndo walivyoumbwa, wameandaliwa vile, hawafanyi maasia. Lakini binadamu aliyeandaliwa vizuri, yeye huwa anaharibikiwa hata akawa yule mnyama ana afadhali. Kama ile thumma radadnahu asfala safilin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, kwa hakika mwanadamu tumemuumba katika umbile zuri zaidi kuliko viumbe wengine. Binadamu tumemuumba vizuri zaidi, tumemwandaa vizuri zaidi. Thumma radadnahu asfala safilin, halafu yeye mwenyewe hutengeneza mazingira akatufosi tumrejeshe, kwa sababu ya mchango wa kazi yake, amali yake, tunamrejesha anakuwa yuko chini au nyuma kuliko wale tuliowaweka chini yake. Yeye katukuzwa yuko juu, basi hujishusha chini, wale walio chini yake akawapita, yeye akaenda chini zaidi. Ulaika humul ghafilun, hawa watu wameghafilika kweli kweli. Kwa hiyo maana ya maneno fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, maana yake fi qulubihim shakkun wa nifaqun, nyoyoni mwao mna mashaka na kile wanachoambiwa au wanachokisoma wakakikuta kwenye maandiko, wanakitilia shaka. Fazadahumullahu rijsan fawqa rijsihim, Allah huwazidishia uovu juu ya uovu wao walioutayarisha wenyewe. Kama wamejichafua, Allah huwafanya wakachafuka zaidi. Wamezembea wakajichafua, wakajishusha thamani yao, basi Allah huwaacha wakashuka zaidi. Wa dalalan fawqa dalalihim, na Allah huwazidishia upotevu juu ya ule upotevu waliojiandalia wenyewe, ukawa unazidi kwao upotevu, kila siku wanatokomea kubaya tu. Waljumlatu duaiya, jumla hii ni jumla au sentensi ya laana, kama wanaapizwa vile, kama mtu kumwambia mwenzake nenda mwana kwenda, likufike la kukufika. Kwa hiyo sentensi ina maana lugha iliyotumika kama hiyo. Qala Ibn Aslam, mwana wa chuoni Ibn Aslam amesema, hadha maradun fi dini. Allah amesema fi qulubihim maradun, maradhi haya sio yale ya magonjwa. Hadha maradun fi dini, nyoyo zao zinaugua magonjwa kwenye dini ya Allah, hawaifahamu vizuri, hawaithamini ipasavyo. Kwa hiyo wao Waislamu kwa kuzaliwa na ni Waislamu kama wanavyojitangaza wenyewe, lakini wanaishi kama wanavyoishi kafiri mwingine yoyote tu. Na ndio maana wakaonywa waumini akiwemo mtume wao, wameambiwa walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Maisha utakayoishi kwenye dunia hii Hupati radhi ya Yahudi yoyote, wala hupati ridhaa ya Mkristo yoyote. Hawawezi kuridhika na wewe Mayahudi, wala hawawezi kuridhika na wewe Wakristo, hata tatabia millatahum, mpaka uache hii dini yako, utoke nje ya mipaka ya dini, uishi kwa mujibu wa mila na desturi zao. Ishu ndo hiyo mila. Kwa hiyo wewe Muislamu kwa kuzaliwa, lakini unaishi kama Mkristo kwa mila. Wewe Muislamu kwa kuzaliwa, lakini unaishi Kiyahudi kwa mila. Sasa ukiishi kwa mila ya Uyahudi, utakuwa wewe ni rafiki wa Myahudi. Wewe ndo atakayekupenda, sema huyu Muislamu huyu mstaarabu sana. Hawa Waislamu hawa ndo Waislamu wazuri. Lakini ukaishi kwa kufuata mila yako, millat alhanafia, hapa wewe huwezi kupata ridhaa ya hawa watu. Acha cha kwako ufate cha kwao, ndo utakapokuwa mpenzi wao. Watakuthamini, watakupenda, utapata zawadi nyingi, watakusifu. Kwa hiyo mila, the way you live, vile unavyoishi, na inaingia hapa hiyo itikadi, maneno, matendo. Uwe tofauti na dini yako inavyotaka, ndo utasifiwa na hawa watu, watakupenda. Ukawa kama dini yako inavyotaka, huwezi kupata mapenzi ya hawa watu. Kwa hiyo Ibn Aslam anasema hadha maradun, maradhi haya yaliyotajwa kwenye hii aya, Waislamu kama hawa wanaojitangaza nyoyoni mwao mna maradhi. Anasema hadha maradhun fi dini, haya maradhi yako kwenye dini yao, mwenendo wao wa maisha sio mwenendo ambao hiyo dini yake inataka. Kwa hiyo anagonjwa huyu mtu, ana maradhi tena yako moyoni. Walaisa maradhan fil jasadi, haya siyo maradhi ya mwili kwamba kile kiungo chenyewe ndo kinaumwa. Dini yake hajaithamini ipasavyo, haishi kwa mujibu wa dini yake inavyotaka, anaishi asifiwe na apendwe na watu wa dini nyingine. Maradhi yenyewe ndo yanakuwa yako hapo. Wa huwa shakku alladhi dakhalahum fil islami, maradhi yenyewe ni ile shaka ambayo nyoyo zao zinaushakia Uislamu. Muislamu lakini anauchukia Uislamu wake. Mwingine usema mimi nina mpango wa kutoka hii dini, wanatuaibisha Waislamu, kila baya huko duniani Waislamu, Waislamu, sipendi mimi kukaa kwenye dini hii. Kwa hiyo mtu akishasema hapendi kukaa kwenye dini aliyoumbiwa na Mola wake, huyo si mtu ambaye yuko sawa sawa, ana maradhi kweli. Wa huwa shakku alladhi dakhalahum fil islami, hii inakuwa ni shaka iliyowaingia watu hawa nyoyoni mwao kwenye dini yao ya kujisalimisha kwa Mola wao, wakakubali walioamrishwa, wakaacha waliokatazwa, wakayapenda yale yaliyoraghibishwa na wakatahadhari na yaliyoonywa. Wako mbali na mipaka hiyo kwenye dini yao. Sasa mtu akiwa akajiweka mbali na dini yake, akawa ile dini yake yeye anaichukia, fazadahumullahu marada zadahumullahu rijsan wa shakka, Allah huwazidishia dhambi na shaka. Wanafanya matendo ya dhambi na kila la kheri wao ndo wanalitilia mashaka. Sema kama dini yenyewe ndo hivyo, mimi naachana nayo hayo mambo bwana, mimi usinishauri hayo, mimi sina habari nayo hayo, siwezi mimi kutekeleza. La kheri yeye kwake ndo linakuwa gumu, moyo wake una maradhi, na Allah huwazidishia. Wakienda huko Allah huwazidishia, yani huwapururia akawaacha tu. Na mtu akiachwa kwenye lake analolipenda huwa anapiga hatua za maendeleo kila siku, anaboresha anaboresha anaboresha, ndo kuzidishiwa kwake. Siku za mwanzo anakuwa anaona haya, anakuwa mzito mzito, anafanya yake mpaka yanamtopea, anakuwa haoni aibu, anajitangaza tu moja kwa moja. Allah ndo anamzidishia hivyo, si kwamba ndo kapendelewa na Allah awe hivyo. Mwenyewe hili ni chaguo lake.
Kwa hiyo kaamua apite chochoro hizo, basi huachwa mwenyewe akapita kwenye chochoro mpaka akapotea kabisa. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na ipo kwa ajili yao adhabu inayouma kwa sababu ya kusema kwao uongo. Uongo wanaosema ni kujitangaza wao Waislamu waumini, wakati si kweli, hawajasilimu, hawajajisalimisha kwa Mola wao na wala sio waumini. Yani walahum adhabun mu'limun, ipo kwa ajili yao watu hawa adhabu yenye machungu makubwa, yani adhabu inayouma, bisababi kadhibihim, kwa sababu ya uongo wao. Wanasema uongo kudanganya kuwa wao Waislamu. Bisababi kadhibihim fi da'wa al-imani, kwa sababu ya ule uongo wao wa kudai ati wao waumini. Sawa, namdanganya nani? Na mwenye dini hadanganyiki. Sasa kusema kwao uongo inakuwa ndiyo sababu ya kupata adhabu yenye machungu makubwa. Wastihzaihim biayati rahmani, na sababu ya pili watapata adhabu yenye machungu makubwa kwa kumfanyia istihzai au kuzifanyia istihzai aya za Rahmani. Aya zilikuwa ni maagizo wamepewa hawa, fanya hivi usifanye hivi, napenda hichi hichi, mimi nachukia, usinifanyie, na nataka upite huku, we usipite huku. Yeye anapindua, anafanya kinyume nyume, lakini anajisabu Muislamu. Sasa hii ni istihzai. Aya ni mwongozo, tumesoma huku mwanzo, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, watu wanaogopa maafa, matokeo mabaya kwa Allah, muongozo wao ni aya hizi. Ukiisoma ukikuta kuna agizo humu, wewe ndo unaagizwa kama ni muumini kweli. Thamini ilo agizo, lifanyie kazi. Ukisoma unakuta kuna katazo humu, anayekatazwa ni wewe, ukatazike, na ujue aliyekuletea ilo agizo kama ni amri au katazo anakuona. Ukiona kuna jambo limehamasishwa sana, unayehamasishwa ni wewe, unatakiwa uhamasike sasa. Ukiona kuna jambo humu limeonywa sana, unatakiwa wewe uchukue tahadhari. Lakini aya zote hizi kwako hazifanyi kazi, unaishi kwa kuyafanyia kazi maagizo yasiyohusiana na hizi aya ambazo ndio mwongozo kwako. Kwa hiyo unakuwa ni mtu muongo, tapeli, unafanya kejeli, istihzai, unadai muumini, kumbe sio muumini. Aya zimeletwa zikuongoze, unazifanyia istihzai, zinakuongoza kulia, we unaenda kushoto. Walahum adhabu mu'limun, watapata adhabu yenye machungu makubwa, bisababi kadhibihim, kwa sababu ya uongo wao, fi da'wa al-imani, katika kudai kwao ati wao waumini. Wastihzaihim biayati rahmani, sababu ya pili aya za Rahmani wanazifanyia istihzai. Thumma sharaa taala, halafu akafafanua Allah mtukufu fi bayani qabaihihim, kwa kutubainishia ule ubaya wao. Hawa ni watu wabaya sana. Wa ahwalihim shania, na pia Allah ametufafanulia hali zao mbaya, hali yani jinsi wanavyoishi hapa duniani, wanaishi vibaya sana. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye maisha yao ya kijamii ya kawaida tabia yao iko hivi, sikiliza vizuri. Wanadai waumini lakini sio waumini. Wakisema hivyo huwa wanakhadaa, kumkhadaa Allah na waumini wengine, lakini wanajihadaa wenyewe bila wao kujua tabia yao wakiwa hapa duniani. Anasema Allah, wa idha qila lahum, wanapoambiwa watu kama hawa, la tufsidu fil ardi, jamani, mnayofanya ni uharibifu, huu ufisadi, jambo mnalofanya lina madhara, huu sio ustaarabu. Wanashauriwa vizuri, na pengine unaweza ukatoa dalili na hoja, kwa sababu yeye mumin utampa dalili kwa mujibu wa imani yake. Sura fulani aya fulani imesema hivi hivi, inakataa hili jambo. Sura fulani aya fulani imekamia mtu anayefanya jambo hili ana adhabu mbaya, mbona wewe unafanya? Sura fulani aya fulani imesema mwenye kusababisha maafa katika jamii sawa sawa kama kaidhuru jamii nzima, wewe mpe dalili. Lakini hizi aya hazimuongozi, hizi aya hazimuongozi, si msaada kwake. Wa idha qila lahum, Wanapoambiwa watu kama hawa, la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika nchi. Haya mnayoyafanya haya ni maovu, yana madhara, kwa hiyo msifanye. Yani maana yake idha qila lahum, wanapoambiwa bibadhi almu'minin, wanapoambiwa na baadhi ya waumini, waumini wanaona ndo wanawanasihi waumini wenzao, hawa si wamejitangazia imani? Sasa waumini wanapokaa wakatumia nguvu zao kuwanasihi waumini wenzao, wakawaambia mnayofanya makosa, tena yana madhara, kwa nini msifanye hili na hili ambayo yana faida kwa jamii yetu? La tasau fil ardi huwa bil ifsadi biitharati alfatani au alfitani, msitange tange katika ardhi, mukenda huku na kule mukafanya maharibifu, mambo yanayowadhuru watu kwenye nafsi zao, kwenye mali zao, kwenye heshima zao. Hivi vitu msifanye, mnakuwa mnatibua fitna, fitna zinaenea katika jamii. Walkufra, mnaeneza ukafiri badala ya imani. Wasaddi an sabilillahi, na mambo mengine mnayoyafanya, mnaifanya hii dini ya Allah isitekelezeke. Dini kila siku inazidi kurudi nyuma, mnayoyafanya nyinyi ndo mnasababisha haya. Wakiambiwa mambo ya nasaha kama haya, qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anasema, tumesema unafiki umeanza Madina, na Madina ndo palikuwa na mabingwa wa fani hizi. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anasema alfasadu fil ardi huwa alkufru, msifanye ufisadi katika ardhi. Ibn Mas'ud anasema ufisadi mkubwa hapa duniani ni ukafiri. Kwa hiyo kwenye jamii makafiri ndo wanaofanya fasadi, uharibifu. Sasa wakitokea watu wanayoona maharibiko yanayofanyika, ufisadi unaofanyika, wakatoa nasaha kwa kuwaambia msifanye ufisadi, haya mambo mnayofanya yanatuharibia. Wal amalu abadan, wal amalu bil maasiya, na ufisadi mwingine ni watu kuyafanyia kazi maasia, yani wanafanya matendo yaliyokatazwa, kwa hiyo wanakuwa wanaasi. Msifanye hivi, haya yanatuharibia. Kila siku tunamlalamikia mmomonyoko wa maadili, zinaa inazidi, matendo ya ndoa za jinsia moja, wanaume na wanawake, wanawake wanaoana wenyewe, wanaume wanaoana wenyewe, na vinazidi kwenye jamii ambayo ina Waislamu wengi, vitu vinazidi. Vipi vinazidi? Sasa kumbe kama watatokezea watu wanaonasihi, sababu ni hii na hii, wewe bwana usifanye hili, linachangia hivi na hivi, msieneze ufisadi katika ardhi. Faman asa Allah, maasi ni ufisadi. Mtu mwenye kumwasi Allah faqad afsada fil ardi. Maneno ya Abdullah ibn Mas'ud anasema mwenye kumwasi Allah tayari huwa keshafanya ufisadi katika ardhi, kwa sababu natija ya maasi yake, matokeo ya kosa alilolifanya yatadhihiri tu, yatatokeza tu matatizo yake. Kwa hiyo ufisadi ni ukafiri na maasi, kwa mujibu wa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Sasa wanapoambiwa hao wahusika, la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, qalu, wao huwa wanasema innama nahnu muslihun, sisi ndo tunaotengeneza hasa maisha ya ardhini hapa. Wewe unaona ufisadi, uharibifu, yeye na wenzie wao ndo wanasema wanatengeneza, ndo wanaleta maendeleo. Ustaarabu kwao ndo ule ufisadi unaouona wewe. Wakiambiwa msifanye ufisadi, qalu innama nahnu muslihun, wanasema hakika sisi ndio watengenezaji, tunachokifanya ni kwa maendeleo yenu. Ai, maana yake laisa sha'nuna alifsadu, laisa sha'nuna alifsadu abadan, sisi tunayoyafanya katu sio ufisadi bwana. Unatukosea, unatutusi.
Wewe unaona anachokifanya ni kosa, anaharibu. Wao wenyewe wanajitetea, laisa sha'nuna lifsadu abadan, tunayoyafanya sisi sio ufisadi katu. Wa innama nahnu unasun muslihun, si vinginevyo sisi ni watu ambao tunatengeneza katika hii jamii, tunaleta maboresho, maendeleo, mafanikio na hivi. Tunachokifanya kinakuza uchumi, pato la mtu mmoja mmoja na hivi na hivi. Watakupa ngonjera nyingi, lakini kwa msingi wao wanasema innama nahnu muslihun, si vinginevyo sisi ndo tunaotengeneza. Nasaa lilkhairi wasalahi, juhudi tunazozifanya ni kwa lengo la kuleta kheri ya jamii yetu na mafanikio yake, ili jamii yetu itengamae. Haya mambo ni muhimu, lazima yawepo. Fala yasihu mukhatabatuna bidhalika, kwa hiyo haisihi nyinyi mutusemeshe lugha hiyo ya kwamba tunaharibu wakati si ndo tunatengeneza. Si sahihi, mnatukosea. Qala al-Baidawi, mwanawachuoni Baidawi amesema, tasawwaru al-fasada bisurati salahi, ule ufisadi wanaoufanya kwa kumwasi Allah wameushape, wameupa sura ya kuwa ndo matengenezo, ndo maendeleo, wao ndo wanaboresha. Lima fi qulubihim min almaradhi, wanafikia hatua hii kwa sababu ya kilichomo nyoyoni mwao katika yale magonjwa tuliyoambiwa, nyoyo zao haziko sahihi. Fakanu kaman qala Allahu fihim, kwa hiyo watu hawa wanakuwa kama yule ambaye Allah amemsemea, ametuambia Allah kuhusu watu hawa. Amesema Allah, afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana, hivi mtu ambaye kapambiwa matendo yake maovu mwenyewe akayaona mazuri, wewe huyu mtu utamweza kweli? Walidhalika radda Allahu alaihim, kwa sababu ya msimamo wao huu ndo maana Allah akawajibu mwenyewe. Wao si wanasema wanatengeneza, wakiambiwa mnaharibu, Allah akawajibu mwenyewe. Ablagha raddin, jawabu ya kutosheleza kawajibu, kawaambia hivi, kawaradi hivi, bitasdiri aljumlati biharfai taakidi. Baada ya maneno haya wanapoambiwa mnaharibu, wanasema sisi ndo tunatengeneza. Allah ameleta sentensi ambayo ina taukidi mbili, ina herfi za kutilia mkazo mbili. Kwanza kasema ala, zindukeni mufahamu nyinyi waumini. Almunabbihatu, hiyo ala almunabbiha, ala iliyotumika hapo ya kukutaka wewe utoke usingizini utanabahi. Maneno haya anayoyajibu mtu kama huyu sio sahihi, usiyakubali. Si sawa anachosema kuwa yeye anatengeneza wakati maharibiko yanaonekana wazi. Ala, zindukeni mufahamu. Halafu baada ya hiyo ala ikatumika inna, ni taukidi vile vile. Kwa hiyo hizi mbili zote ni taukidi. Innahum humul mufsiduna, imetumika inna almuqarrara, inna iliyorudiwa, iliyokaririwa. Wa taarifi alkhabar, halafu ikaja ikatoa taarifu, ujulisho wa statement inayofuata hapo mbele. Ala, zindukeni, innahum humul mufsidun, hakika ya watu wa aina hii ndo wanaoleta maharibiko yote hapa duniani. Ufisadi wote huu wanauleta watu hawa. Nyinyi kama waumini eleweni hivyo. Innahum humul mufsidun, hakika ya watu hawa ndio waharibifu wenyewe hawa. Kwa hiyo imekuja khabar, taarifu ya khabar wa tawsiti alfasli, ikawekwa fasli kitenganishi katikati, walistidraki biadami shuuri. Alafu Allah akatutaka tufahamu kwamba hawa watu mambo wanayoyafanya, jawabu wanazozijibu wakishtuliwa, hawajielewi, hawajitambui, wanasema kitu wasichokifahamu. Faqala, akasema ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun.
Ala, zindukeni nyinyi waumini mfahamu, innahum humul mufsiduna, ni hawa watu wa aina hii ndo wanaoleta maharibiko yote hapa. Walakin la yashurun, lakini wenyewe hawajui, wao hawaoni kama wanaharibu. Nyinyi mtaona maharibiko na mtaonja maafa ya maharibiko ya shari zao, lakini wenyewe la yashurun, hawajui, hawajifahamu. Ai, maana yake ala fantabihu ayuha nasu, huko tumeambiwa ni watu hawa kwa ujumla wao. Enyi watu, hebu tanabahini, zindukeni mufahamu, innahum humul mufsiduna haqqan la ghairahum, watu wa aina hii ndo wanaoleta maharibiko yote, sio wengineo. Hawa wanaojidai imani hawa, lakini wakaishi kikafiri, maharibiko yote mnayoyahisi au yanayowafika madhara yake, waharibifu ni hawa, si wengineo. Msimtafute mchawi. Hata yule anayejitangazia ukafiri waziwazi hana madhara kuliko watu wa aina hii. Walakin la yaftanuna wala yuhisuna, lakini hawa waharibifu wenyewe hawafahamu wala hawahisi. Lintimasi nuri limani fi qulubihim, hawahisi kwa sababu nuru ya imani nyoyoni mwao imezimika, hawana nuru. Kwa hiyo ni kiza kitupu, kiza totoro. Hawafahamu kama wanaharibu. Lintimasi nuri limani fi qulubihim, kwa sababu ya kuzimika nuru ya imani kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo mwanzo wa aya hizi zinazozungumza watu wa aina hii ya tatu ni aya hizi tulizozipitia, lakini zinaendelea uchambuzi wake katika aya zinazofuata. Kwa leo inshallah tufikie hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo kwenye aya inayofuata biidhnillahi taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham, innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.